Haleluya. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Yesu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana ushirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile vitolewavyo sadaka, au ya kwamba sanamu, lakini samahani, nitarudia tena, sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha shetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema kwamba tumeanzia cha kwanza kwamba ikimbieni ibada ya sanamu. Na pia akasema kwamba Mungu apende tushirikiane na mashetani, kwamba tunaweza tukaingia katika nyumba ya ibada na pia tukaenda kwa waganga. Tunaweza tukaingia katika nyumba ya ibada lakini tukaingia kwenye madisko na madansa. Tunaingia kwenye vitu mbalimbali ambavyo ni machukizo kwa Bwana Mungu wetu. Na ndio maana akasema ikimbieni ibada ya sanamu. Akasema kwamba kwa vile vinavyotolewa sadaka si vinatolewa kwake, bali vinatolewa kwa mashetani. Yaweza kuwa kweli umeshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na unajihesabia kwamba kweli umeshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kwenye ibada za mizimu unakwenda nyumbani kwenu. Wapo wengine wamekaliwa kwamba kila mwezi mwisho wa mwaka lazima uende nyumbani kwenu, mnakwenda kutambikiwa. Lakini huku kanisani unasema unamjua Yesu, lakini tunaenda katika ibada zile za mizimu, ni kwamba tunaenda kushirikiana na mashetani. Na ndio maana Mungu wetu amesema kwamba yeye hapendi sisi tushirikiane na mashetani. Unapofika kule mahali, yaweza kuwa ulipata nauli ukafika kule kwenu ukatoa sadaka. Wa muda mwingine tunachukua tunaambia peleka hela kwa babu yako kwenye kaburi la babu, unapeleka pesa, unaambia nenda uombe baraka kwa babu yako, unasema naye babu yako. Wale ni wafu. Ina kwamba unashirikiana na mashetani. Mtu akishakufa hana uhai, hawezi kukubariki wewe, hawezi kutoa baraka yoyote ile. Na ndio maana Mungu wetu anatuhamasisha mimi na wewe ambaye tunaisikia sauti ya leo, ambayo Mungu ametujalia pumzi kuiona siku ya leo, kwamba tusishirikiane na mashetani, tusitoe fedha zetu. Yaweza kuwa unajua kwamba umetoa mahali salama, lakini kwamba umetoa sadaka zako kwa mashetani. Mungu hataki, kwa sababu mizimu, ibada zile za mizimu, ibada za mila ni za mashetani, sio ibada iliyo sahihi. Waweza kuwa unaukiri kweli Ukristo na wewe mwingine bado hujamjua Yesu, lakini unashiriki katika ibada hizo za mila na desturi. Yaweza kuwa unaenda kwenye kujengea makaburi, huko mnatoa na sadaka, mnachinja na mbuzi, mnafanya vitu mbalimbali. Hizo sadaka mnazitoa kwa mashetani, na Mungu wetu hataki tushirikiane na mashetani. Ndio maana leo Mungu amekuweka, amekupa uzima, amekuleta leo utembee Dark City mahali hapa ili upate kulielewa neno la Mungu, apate kuzungumza nawe. Lakini tutaenda kufungua kitabu kile cha Yohana ule waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya pili, tutaanzia mstari ule wa 15. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari ule tutaanzia ule wa 15 na ule wa 16. Wewe ambaye una Biblia katika simu yako tunaweza kwenda pamoja. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 15 hadi ule wa 16.
Amina. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 na 16. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Amen.
Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba usipende dunia na mambo yaliyomo.
Kwamba kuna tamaa ya macho, kuna kiburi cha uzima. Ndugu zangu, tunaipenda dunia kwa namna gani? Yaweza kuwa hujalielewa neno hili kwamba Mungu amezungumzia nini, unaipenda dunia kwa namna gani? Yaweza kuwa unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu wako. Na ndio maana nasema ukiipenda dunia na mambo yaliyomo, yaliyo ndani ya dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Wewe yaweza kuwa unaipenda dunia kwa kunywa bangi, kwa kuvuta bangi, kwa kuvuta sigara, kwa kula madawa ya kulevya, kwa kuuza mwili wako. Kuna mabinti ambao wanauza mwili yao, na wengine vijana wa kiume nao wanajua wenyewe wanavyovifanya. Lakini kwamba unavipenda, unapenda dunia, unapenda kiburi cha uzima, mihemko ya mwili yetu, kwamba kumpenda Mungu hakupo ndani yetu. Leo hii tunaona kwamba hata kwenye makanisa tunashuhudia, yaweza kuwa wewe unashuhudia na mengine unahadisiwa. Ni kwamba tunakesha, wakati mwingine tunafurahia mambo ya mpira, mnatoa mpaka nauli kwenda mahali huko, lakini kwenda kutoa nauli kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno la Mungu, kwenda kwenye mikutano hatuwezi. Lakini kwenye mambo ya mipira ya Yanga na Simba sijui na nani, hayo ndio tunayapenda. Mambo ya kunywa bia kila weekend, kwenda kwenye vilabu, hayo ndio tunayapenda. Mambo ya kukimbizana vibinti vidogodogo kwenye magesti, tunapenda hayo mambo. Ndugu zangu, Mungu amesema kwamba mtu tusiipende dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Inaweza kuwa wewe Mungu humjali hata kidogo. Umetoka ibadani, lakini leo ushavua mavazi ya ibadani, sasa hivi uko baa, umekaa, umepiga kimini, umepiga kipensi, umepiga kitaiti, maana vitaiti vya kuvaa ndani ndio siku hizi watu wameona mavazi ya kutokea nje. Hayo ndio umekaa nayo kwenye baa, unakunywa nayo. Unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu wako. Huku unatoa fedha zilizokuwa nyingi kwenye baa, unakunywa bia hata 7, bia 10, 20 unakula, lakini kanisani kule umetoa 500, umetoa buku, au saa nyingine usitoe kabisa, unasema haya ni mpe yule mchungaji nimfaidishe. Ndugu yangu, tusiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Tambua katika dunia hii sisi tunapita, sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Hivi vyote tutaviacha, ndugu zangu, tutaviacha vyote. Matajiri wangapi ambao unawafahamu, au marafiki zako wangapi ambao uliwaona walikuwa na mali? Je, waliondoka na magari? Waliondoka na fedha zao? Waliondoka na vitu vyao na majumba yao? Hawakuzikwa navyo, waliviacha. Ndugu yangu, mpende Mungu wako ambaye amekupa mwili na roho. Tambua mwili huu ni hekalu tu, ni kama nyumba. Vile tunavyoishi kwenye nyumba, hiyo roho yako itaenda mbinguni. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 20 mstari ule kuanzia ule wa 11 mpaka ule wa 15, neno la Mungu linasema kwamba kuna kitabu na vitabu. Kuna wafu ambao walifufuliwa, na maana kwamba wote tutasimama katika kiti cha enzi, tutahukumiwa wote kwa matendo yetu, mimi na wewe ambao tutayatenda. Kama wewe unaipenda dunia kwa kunywa bia, kama wewe unaipenda dunia kwa kuharibu wasichana wa watu, una wasichana 10 kijana mmoja, unawapanga Jumapili unatoka na huyu, Jumatatu uko na Ana, kesho upo na Amina, sijui upo na nani. Unaipenda dunia kwa kuharibu wasichana wa watu. Wewe mwingine unaharibu, unajua kabisa yule ni mke wa mtu ameolewa, unakwenda unamchukua mke wa mtu unaenda naye. Mungu anasema kwamba mtu afanyaye hivyo ni kama mtu anayejipeleka machinjoni. Vile unavyoona ng'ombe anakuwa ananona anapelekwa machinjoni, ndivyo ulivyo wewe unavyomchukua mke wa mtu, unapomchukua mme wa mtu kwa kuipenda dunia. Unasikiliza mihemko ya mwili wako, unasikiliza hisia zako, unasikiliza tamaa ya macho yako, kwa sababu umeona pale ukasema kwamba mnasema chura, sijui wenyewe siku hizi wanawake mnaitwa chura, mnaitwa chura, si ndio chura wa maji, si chura wa namna gani, mnaitwa namna hiyo. Umeona mtu wa jinsi hiyo, unachanganyikiwa kabisa, unamsahau hata mke wako, unaamua kuipenda dunia kwa sababu ya mihemko. Mnamuiga huyo Diamond chura anarukaruka, na wanawake mnashindwa hata kuisitiri miili yenu kwa kupenda dunia, na nyinyi mnapenda hiyo mihemko ya mwili, tamaa ya macho, si tamaa ya mwili inawaka, mnavaa mavazi ambayo hayasitiri miili yenu. Ndugu zangu, katika ulimwengu huu sisi tunapita. Yaweza kuwa una kiburi cha uzima kama neno la Mungu nasema. Leo shepu yako nzuri, huumwi mahali popote. Kijana, six pack yako nzuri, huumwi mahali popote. Unafanya unavyotaka. Six pack yako unaitumia kuweza kulaza mabinti wa watu. Kifua chako kimelaza vichwa vya mabinti wa hata watatu. Ndugu yangu, unaipenda dunia. Unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu ambaye anaweza ameenda kukuandalia makao, kwa sababu yeye alikupa Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwamba kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Alikupa huyo. Mungu hapendi dhambi. Kama vile sisi tulivyokuwa hatuli nyama zilizooza, Mungu naye hapendi vilivyooza, anapenda vilivyonawiri. Nyama ambayo iko leo hata nzi asogei, Mungu naye anataka. Kwa hiyo usije ukasema kwamba unafanya matendo hayo ukajua kwamba Mungu anapendezwa na vitu vya namna hiyo. Ndugu yangu, tuache kuipenda dunia na mambo yaliyomo.
Tuache tamaa zetu ndugu zangu. Miili hii tutaiacha, lakini roho zetu zitahukumiwa. Kama nilivyosema kwamba katika kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 20 na mstari ule wa 11 mpaka wa 15 kuna vitabu ndugu yangu. Vitabu ina maana ni vingi ambavyo vinaandika matendo yangu mimi na wewe. Vinavyoandika matendo yako toka kuzaliwa, toka ujana wako mpaka uzee wako, mpaka siku mauti unakukuta, kitabu kile kinaandikwa. Siku kila dakika, sekunde, ulipodanganya, ulipoingia gesti, ulipoingia baa, kila mahali. Kama unavyoona wasanii wanachukua video, wanarekodi sana nini filamu, wanachukua sijui nini nini kwenye nini, wenzao wanarekodi. Mbinguni nako tunarekodiwa, kwa sababu Mungu wetu amesema ametuchora katika viganja vyake. Kwa hiyo Mungu wetu ni zaidi ya kamera ambayo inamulika Marekani, inamulika hapa Tanzania, inamulika kila mahali ambako wewe jicho lako halioni, lakini Mungu wetu anaona sirini, anaturekodi wote. Yaweza kuwa yapo ambayo unayatenda kwenye siri kwa siri, mke wako ajue, mume wako ajue, watoto wako, wazazi wako wajue, mwingine kijana ambaye unakaa na wazazi na binti ambaye unakaa na wazazi, wazazi wako hawajui, lakini kuna mambo yako ambayo unafanya kwa siri, wazazi hawajui, lakini Mungu wako ambaye anaona sirini anayaona yote hayo. Ndugu zangu, tumekuwa wapenzi sana wa Yanga na Simba kuliko kumpenda Mungu wetu. Tunachanganyikiwa mpaka Simba ikifungwa unalia. Lakini je, siku ambayo ulikosa kwenda ibadani ulishawahi kutoa machozi? Hakuna siku ambayo ulipiga magoti ukalia ukasema kweli leo nimekosa ibadani, ukaingia ndani ukalia. Lakini Simba ikifungwa mnalia. Wengine mnatoa mpaka bondi wake zenu kwa kuuthamini mpira kuliko kumthamini Mungu wenu ambaye amewapa uzima, Mungu ambaye amewaunganisha na wake zenu ambao mnaweka bondi, mnaweka kwa ajili ya mipira. Ndugu zangu, tusiipende dunia na mambo yaliyomo. Dunia hii hatutaondoka nayo, dunia tutaiacha hapa hapa, tutakufa. Tunajifunza kwa wenzetu ambao wamekufa, japo tunalia tunawapenda, lakini Mungu amewapenda zaidi. Hatujui kwamba wameenda mbinguni au wameenda jehanamu ya moto, kwa sababu Mungu amesema tutahukumiwa kwa matendo yetu. Labda nimpe mtumishi mahali hapa aweze kutusomea. Na wewe ambaye una Biblia katika simu yako, twende pamoja, kwa sababu neno hili limekuja kwa ajili yangu mimi na wewe ambaye unasikia sauti hii. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 20, tutaanzia mstari ule wa 11 mpaka ule wa 15. Nitampa mtumishi mahali hapo.
Neno la Mungu nalo linasema kwenye Yohana sura ile ya 20 kuanzia 11 mpaka 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen.
Haleluya, ndugu zangu, anasema kwamba wao kuzimu kukatoa wafu waliokuwemo, bahari nayo ikatoa wafu waliokuwemo, vikatoka vitabu, vitabu vikafunguliwa, na kitabu kikafunguliwa, kitabu ambacho kinaandika matendo yetu. Wale wafu walihukumiwa kwa matendo yao, kila mmoja alihukumiwa sawasawa na matendo yake ambayo alikuwa ameandikwa katika vile vitabu ambavyo vimewekwa mahali pale. Ndugu yangu, neno la Mungu linasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Ina maana unapokufa, ukishafika kule unahukumiwa kwa matendo ambayo umeyatenda duniani. Kama wewe ulikuwa mvutaji bange sana, utahukumiwa. Tambua kwamba kipo kitabu ambacho kinaandikwa pale. Wapo malaika wananukuu, wako makini, wanaona kila mahali ambako wewe hauoni, wao wanaona. Na wao wana kumbukumbu nzuri kuliko hata wewe unavyofikiria. Ndugu yangu, tutahukumiwa. Na pia tumeambiwa kwamba iwapo kama mtu hakuandikwa katika kile kitabu, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Ndugu yangu, hii sio story ukaona kwamba tumekuja kupigia story. Usije ukaona kama tumekuja kukupigia kelele mahali hapa. Ndugu yangu, tambua kwamba moto upo. Moto upo, ziwa liwakalo moto lipo.
Ukisoma kitabu kile cha Luka mlango wa 16 kuna habari ya Lazaro pamoja na tajiri. Tunamuona kwamba tajiri alikuwa na mali nyingi katika ulimwengu huu. Alikuwa naye anaishi dunia hii ambayo tunaishi mimi na wewe. Alikuwa kila vitu vyake kwa anasa, kwa sababu alikuwa na pesa. Hakumjali Mungu, hakumheshimu Mungu, hakumtambua Mungu kwa namna yoyote ile. Aliishi maisha yake mwenyewe anayojua. Kama alikuwa anamiliki wa wanawake 7, kama wanawake 10, yeye alikuwa akijua. Akitaka kunywa juisi baridi alikuwa akinywa, lakini alikuwa hamheshimu Mungu. Lakini anasema kulikuwa na maskini mmoja Lazaro aliyekuwa akiketi katika kile geti la yule tajiri. Anasema mwili wake ulikuwa na vidonda na mbwa alikuwa akilamba. Lakini mtu huyu alikuwa akimcha Mungu. Alimtambua Mungu aliyempa uzima. Alimtambua Mungu aliyemweka katika hali ile. Na katika hali zote ambazo alikuwa akipitia, Lazaro alikuwa akimjua Mungu. Lazaro alikuwa akila anamshukuru Mungu. Lazaro alikuwa akishinda njaa, alikuwa akimjua Mungu. Anasema kwamba Lazaro akafa. Baada ya kufa Lazaro akafa kwa sababu ya mateso yake. Alipokufa akapokelewa kifuani mwa Ibrahimu. Baada ya kufa tajiri naye akafa. Baada ya kufa tajiri alienda kuzimu. Anasema kule alipokuwa kuzimu, ina maana tunaonana. Maana hapo Biblia inazungumzia kwamba yule tajiri alipokuwa kuzimu alitazama akamuona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu. Akamwambia, Baba Ibrahimu, ninaomba umwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake ili aburudishe ulimi wake, kwa maana alikuwa akiteswa katika ule moto. Kuzimu kuna moto, kama ile anasema wale ambaye hakuandikwa katika kile kitabu alitupwa katika ziwa liwakalo moto. Huyu tajiri alikuwa akiteseka katika ule moto wa Jehanamu. Akamwona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu, akamwambia Lazaro amwambie, anamwambia Ibrahimu amwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake auburudishe ulimi wake. Lakini tambua, huyu tajiri aliishi katika dunia kama mimi na wewe. Alikuwa akivaa mavazi kama mimi na wewe, alikuwa akila na kunywa kama mimi na wewe, lakini hakumjali Mungu. Hii habari haikuandikwa kwa ajili ya tajiri na Lazaro. Hawa hawapo, tupo mimi na wewe ambaye tuna uzima leo. Haya mambo yaliandikwa kwa ajili ya mimi na wewe tujifunze kwamba tumjali Mungu wetu aliyetupa uzima. Yaweza kuwa una biashara kubwa kama tulivyosoma katika Yohana ule Yohana wa kwanza mlango ule wa 2 mstari ule wa 15 na wa 16 kwamba tusiipende dunia na mambo yaliyomo. Yaweza kuwa biashara uliyokuwa nayo inakupa kiburi, kwa maana amesema kuna tamaa ya macho na pia amesema kuna kiburi cha uzima. Yaweza kuwa tuna viburi mbele za Mungu wetu kwa sababu ya mali tulizokuwa nazo. Yaweza kuwa tunakuwa kama tajiri alivyokuwa na mali, alivyokuwa akijigamba na kujidai, hakumjua Mungu wake. Ndugu yangu, usiwe na kiburi cha uzima. Mtambue Mungu wako. Yeye ndiye aliyekuwezesha kupata biashara, yeye ndiye aliyekuwezesha kupata mume mzuri, yeye ndiye aliyekuwezesha kupata mke mzuri, yeye aliyekuwezesha kupata wazazi wazuri wanaokutunza, wanaokusomesha. Watambue hao. Mtambue huyo Mungu ambaye amekupa uzima siku ya leo kuiona siku hiyo. Je, ni marafiki wangapi ulikuwa nao wamekufa? Ni wangapi ambao uliumwa nao kalazwa wodi moja, wenzako wakafa, wewe ukatoka nyumbani ukarudi? Ni wangapi? Ni wangapi ambao ulipata nao ajali, wenzako wakafa hapo hapo hawajaomba maji, lakini wewe Mungu alikutunza? Yaweza kuwa ulivunjika mpaka miguu, yaweza kuwa ulipasuka mahali, yaweza kuwa ulichubuka ngozi yako, lakini Mungu ameirudisha. Kama hukuwahi kuumia, kama hujawahi kuumia mahali, lakini Mungu ameirudisha na leo unaishi. Ndugu yangu, mtambue Bwana Mungu wako aliyekupa uzima wewe, aliyekupa nafsi na roho yako. Huyo ndio unatakiwa kumtambua. Unatakiwa kumjua Mungu. Usiipende dunia na mambo yake. Dunia itatupeleka jehanamu. Dunia itatupeleka katika moto. Dunia inalewalewa. Ukisoma kitabu kile cha Isaya anasema dunia inalewalewa, dunia inavunjika, dunia ipo kama imewekwa kwenye machela. Ndugu yangu, tutavunjika kama tutaifuata dunia na mambo yaliyomo. Ndugu yangu, kuna ufilaji. Neno la Mungu linasema kwamba kuna ufilaji. Mimi nikajua kwamba mara kwanza kulisikia hili neno kwenye Biblia nilisema jamani, hao macho yangu hayaoni vizuri. Mambo kama hayo je, hamuyaoni? Watu wanaafila, watu wanawageuza wenzao kwenye nyuma na maumbile. Hamuyaoni hayo? Mnatumia mpaka klipu mnaziangalia. Ni mambo ambayo ni machukizo. Tunacheka, tunafurahia kabisa, unaona kabisa, unaangalia. Yaani mtu unanunua simu yako sawa, Mungu amekupa fedha, umenunua smartphone yako, lakini mambo ambayo unayaangalia kwenye hiyo simu ni mambo ya ajabu. Unaangalia wenzako ambao wanaingilia kinyume na maumbile, unawaangalia wenzako ambao wanachezesha miili yao ovyo ovyo, miili uchi, unaangalia mambo hayo. Unaipenda dunia ndugu yangu. Unaingia katika uzinzi kwa sababu hata kwa kutazama kwa macho unajikuta na wewe akili yako imehama kwa kuangalia. Na vijana siku hizi ndio mmehamia huko. Wengine mmeacha mpaka kuwatunza wake zenu kwa sababu ya smartphone. Mkiangalia kwenye smartphone wanawake ambao wanasema wanavyula, si ndio wanavyula, si wana nini, ndio mnawaangalia huko kwenye masimu.
Mnashinda kuangalia hata neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wanahubiri kwenye ma TV, wanahubiri kwenye maredio, wanahubiri kwenye simu zenu mitandaoni, wanahubiri, lakini nyinyi hayo hamuyaoni. Mama kamati ya chura, mwanamke sijui nini, mwanamke sijui nini, kushia mabwana fashion kwa wanawake, wewe sijui nini, kecheza kama kambale, sijui nini, mwanamke ndevu sijui nini. Hayo ndio mnayaangalia na watoto wenu. Ndugu yangu, mimi siku zote nasema kwamba haya mambo yote mazuri yote yanayoimbwa katika nyimbo yanazungumzia si mapenzi, si kitu gani, mapenzi matamu, sijui bia tamu, mnaimba mbele za watoto wenu. Huyo mtoto anajua utamu wa bia upoje? Hafahamu. Lakini mzazi unafungulia redio lako, bia tamu, bia tamu. Happy birthday ya mtoto mdogo mnaweka bia tamu, bia tamu. Sijui unaweka mwanamke chula, mwanamke sijui nini. Wewe kushia mabwana, hao watoto wanafahamu kitu gani? Ndugu yangu, siku hizi hamshuhudii vitoto vidogo vinakata viuno. Hamshuhudii watoto wanafanya mambo michezo michafu mitoto, au mitaani kwenu huko hamjasikia, au mmenyamaza kimya? Ni kwa sababu ya mambo yalikuwepo kwenye huo mambo ya utandawazi. Diamond anaimba sijui oh, sijui baby I miss you sijui na nini. Wanawake wanaocheza basi show wamevalia nguo za utupu, nusu uchi wanacheza humo, na nyinyi mmefungulia ma TV yenu sebuleni, mmekaa na watoto wenu. Mwanamke chura, wanawake wengine mkiweka kwenye vigodoro, si vigodoro hivyo, mnachana madera yenu, wengine hamvai hata nguo za ndani, mnatikisa miili yenu, watoto wenzenu wanawaangalieni. Ndugu zangu, watoto wanaharibikiwa kwa sababu nyinyi wazazi ndio tunachangia. Sisi wazazi tunafungulia maredio, mtoto anaangalia, oh, watu wamenyosha miguu juu, na kwambia viuno vinabembea kama bembea, mwana kiuno kinatembea kama feni, kiuno si kinatembea kinapeperuka. Yeye anaona wengine mnaning'iniza mpaka viuno vyenu barabarani. Mtoto wa watu atoka shule anaona kosta inapita, mwanamke uliokosa akili unaning'iniza kiuno barabarani. Ndugu zangu, watoto, wewe unaweza kuwa huna kizazi hujazaa, lakini wapo wenzako ambao wamezaa watoto wao, wapo watoto wanaharibikiwa. Mzazi mwingine hana hayo mambo, hana kabisa michezo michafu kama hiyo, yupo kazini hana habari, lakini mtaani kwake kimekuja kigodoro akieleweki, sijui mwanamke kada pale, cheza mwaga maji, cheza kama kambale. Wanawake mmeinamisha viuno hapo, watoto watu wanaangalia, wanaona he, jamani, wengine mnapandia hii, jamani, hivi kweli mna akili vizuri? Ndugu zangu, tumepandwa na nini? Je, tumechanganyikiwa ndugu zangu? Tumechanganyikiwa. Watoto wenzetu wanaharibikiwa, watoto na mambo ya ajabu, hawana heshima kwa sababu ya mambo ambayo wanayaona katika ulimwengu huu. Mangapi ambayo mnayafanya ndugu zangu? Hebu tuelimike ndugu yangu, kizazi gani ambacho tunaenda nacho? Nyimbo ya Diamond inazungumzia mapenzi matamu, sijui bia tamu, sijui nini. Huyo mtoto anaelewa nini kuhusu hayo mambo? Baba unashinda na kifua, wengine mnashinda na kanga wazi. Wengine mnashinda na vipensi, vitovu viko nje, mnatembea ovyo ovyo, mavazi ya nje huko sijui ya ufukweni si wapi. Wewe Mwarabu na wewe wapi na wapi? Mavazi ya Marekani unakuja kutuvalia huku Tanzania. Ndugu yangu, tugeuke ndugu zangu, wa mama, wa baba, vijana wote ambao mnasikia sauti hii. Ndugu yangu, tutaingia jehanamu ya moto. Dhambi, matendo ambayo tunayafanya. Wewe unatoa fedha yako unaenda kununua kichupe, sio kibikini, sio kinini, unanunua dela lako, unavaa bila nguo, unatembea, unazalisha miili yako, unaharibu watoto wengine. Unaweka shughuli zako, sijui mnacheza oh kidole juu, sijui mama akamatia chini, sijui fanya hivi fanya hivi, mnacheza mbele ya watoto wa watu, mnawaharibu watoto wenzenu. Wewe kama haribu akiharibikiwa kwako kwa wewe ambaye unafanya mambo haya halali kuliko kuharibu watoto wenzenu. Na hawa wanaenda kwa mashuleni kwa sababu shule wanaenda watoto baina ya, yani kila mtu marika yote. Anatoka mtoto Mkundi, anatoka mtoto si wapi, anatoka si, anakuja na matabia anawafundisha watoto wenzao huko shuleni. Yaani wewe umetoka saa 4 ile unakuta katoto kanachezesha mwili, anakata viuno, kayaona wapi hayo mambo? Anashuhudia wazazi mnafanya mambo kama hayo. Ndugu zangu, tusiipende dunia na mambo yake. Hiyo miili isije ikatupeleka jehanamu ya moto. Hicho kiuno feni ambacho Mungu amekupa wewe mwanamke, unasema unachula, sijui unachula, sijui una nini, sijui una nge. Ndugu yangu, geuka leo. Mnanitia hasira wakati mwingine nasikia uchungu. Yaani wakati mwingine ukiona hivyo, mimi nasemaga mtu hajiangalii. Wengine mnawadanganya wenzenu, mshoga wako anakuja, si ndio mnaita mashoga wenyewe, sijui mashoga, sijui mashosti. Mnaitana namna hiyo. Anakuja mtu kavaa kichupi nakwambia, kinguo kimemkamata nakwambia, mpaka kuinama hawezi. Anakuuliza nimependeza, naona mwambia nimekupenda. Mimi ninakwambia mimi usije ukaomba na ushauri kwangu. Mimi nitakutia aibu mbele za watu. Nitakwambia kabisa bora utembee uchi na hiyo kata weka pembeni. Kwa sababu unakuta watu huko mjini, jamani wenzangu hamuoni, mnisaidie. Hamuwaoni. Mtu kitovu kipo nje. Jamani hatujaumbwa na vitovu. Wenzangu vitovu hamna. Kila mtu kitovu anacho. Mapaja hatujapewa jamani, kila mmoja hata kama jembamba unalo. Lakini litunze, vaeni mavazi yenu kwa kusitiri. Vaeni. Wengine mnafanya waume zenu wananyanyua chuma pasipo kupenda. Kwa sababu kaona six pack ya jirani yake. Wala Mume wake maana akikusogelea akakutega sijui kaja na kanga moja, anaona umuelewi, anakuja shika fanya fanya nini, anaona umuelewi, ataenda kumlazimisha mume wake. Wewe baba, wewe na wewe nenda jimu, mwenzako afya haipo, akienda jimu akidondokewa na wewe machuma inakuwaje? Ndugu zangu, tugeuke ndugu zangu. Mili hii tumekuwa nao sawa, Mungu ametubariki, lakini tuvae mavazi yenye kusitiri miili yetu. Kijana wa six pack sawa, Mungu amekubariki, mwenzako mwili wake mwembamba, vaa shati unapoenda kuoga, vaa kaptula yako inayo nzuri, shati juu, nenda kaoge. Unaenda mwanaume umevaa kataulo, sijui kakanga ka mke wako, ametokea mwizi baba, au bahati mbaya ile kanga imeteleza, wengine amvai hata nguo vizuri, kaboksa toka ameshika ukadondoka. Na wengine wapangaji sasa hivi joto wanakaa uwanjani, hey, kataulo kale kamepeperuka kule baba. Je, utafanya nini mbele ya majirani zako? Wapo watoto wengine wako pale, majirani zako wako pale, wapo walioolewa, wapo mabachela wako pale, utafanya nini? Mnaanza kuleta mihemko, mara mwingine anaanza kuvuta hisia jinsi kale kaboksa kalivyokuwa alivyo, jinsi kataulo kalivyodondoka dondoka, anaanza kuvuta hisia mpaka anamsahau mume wake, hata mume wake amuoni wakati huo, anakuwaza yeye aliokuona huko nje. Ndugu yangu, tutaangamia, tutaangamia ndugu zangu, tusije, wanasema tusifungue nia na wasioamini, tusije tukaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu zangu, mimi sawa, Mungu ametupa. Uko chumbani kwako, vaa mavazi ya namna hiyo. Uko sehemu ya watu, sitiri mwili wako. Tuvae mavazi yenye kusitiri miili yetu. Mwanamke unakuta unashinda mpaka unaenda kwa gengeni, mtu anatoka huko chini anakuja gengeni huku asubuhi asubuhi, kavalia kanga humu, makwapa yako nje, manii matiti umevadi kama yule baba anayepandisha baskeli anaweka upepo, umeweka namna hiyo, unatembea. Ndugu yangu, kanga moja unatoka kule unakuja kununua vitunguu huku, hizo kanga zikianguka njiani inakuwaje? Tujiheshimu ndugu zangu. Ndio maana tunasema kwamba hatuheshimiwi kwa sababu mtu anaangalia muonekano wako, anaangalia mavazi yako, tabia yako. Mama mtu mzima, watoto wanakuangalia, unavaa vitaiti hivi ambavyo zamani watu walikuwa tunavalia madela ndani, siku hizi watu mnatembea navyo nje. Kimekushika mama, kimechora mbele na nyuma, umechorwa mama. Mtu anakuanza kuheshimu vipi? Kwa sababu mwili wako ameshakuona. Hivi hata vijana bodaboda watapiga milozi, wanakonyezana, fiu fiu fiu, wewe unageuka pale. Wewe umekuwa ndege ndugu yangu. Ndege wanapigiwa miluzi huko na wewe unapigiwa. Sio kwamba unasifiwa, wakati mwingine wanakuangalia, geuka mbele kule wanakuona, nyuma wanakuona. Na wanawake tuambiane ukweli, jirani yako amevaa nguo haifai, mwambie, mwambie bwana hujapendeza. Ndugu yangu, vaa na kanga, labda utapendeza namna hiyo. Lakini hatuambiane ukweli. Tumeona mambo ya utandawazi. Mtu unavaa nguo hata kuinama kwa watu shida. Wewe bahati mbaya pochi imedondoka, simu, hela, huwezi kuinama kwa sababu ya nguo yako. Ya nini sasa? Unatoa pesa kubwa, unanunua kinguo kiko humu, huwezi hata kuinama kuchukua pesa yako mwenyewe, huna uhuru, unajibanabana. Wengine unakuta kila saa anapandisha, anashusha, anapandisha, anashusha, kila saa hana amani. Ya nini ukavaa nguo ya namna hiyo inakupa tabu? Kama uliona inakupa shida, ya nini ukavaa? Tujiheshimu ndugu zangu, tusilete uzini. Ukisoma Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 27 na 28, yaweza kuwa nyinyi ni waaminifu kwenye ndoa zenu, lakini tunaingia kwenye uzinzi kwa sababu ya muonekano wetu. Unawafanya wanaume za watu wanaingia kwenye uzinzi kwa sababu ya mavazi ambayo unavaa. Kwa muonekano wako unafanya wengine wanazini. Ndugu zangu, watoto wetu wataharibikiwa kwa kuona mambo kama haya ambayo wanayaona. Kama mtu acha mauzuri hayo, kama yanawahusu nyinyi, ni mnayoelewa mapenzi matamu, sikilizeni wenyewe. Watoto wekeni vitu vya watoto. Wawekeni vitu vya watoto ambavyo watoto wanaweza kuelewa. Lakini mnawekea watoto vitu ambavyo hata haviwezi, vigumu, ambavyo vinawaharibu kisaikolojia. Wanaharibikiwa kwa sababu ya sisi ambao tunaelewa mapenzi matamu. Itampa mtumishi aweze kusoma Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 27 na 28.
Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 27 na 28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu umelisikia kwamba imenenwa kwamba usizini. Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa macho ya kutamani amekwisha kuzini naye. Sasa nikuulize kijana unaoniangalia na mama unaonisikia, kwa sababu neno hili linaenda kwa wanawake na wababa ambao tunaona hapa. Ni wangapi ambao umezini nao kwa kuwatazama kupitia macho yako? Umeona six pack sijui ngapi hizo ukazivutia hisia. Ni wangapi umezini nao? Wewe baba kijana ambao unanisikia, ni wangapi mabinti ambao wamepita na wamama ambao umewatamani kwa kuwatazama kupitia macho yako? Ni wangapi ambao umewatamani?
Maana anasema kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kutamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwamba kuna wengi kumbe tumezini nao moyoni. Yaweza kuwa una mume mmoja, una mke mmoja, una mpenzi mmoja, lakini umezini na watu 200 kwa kuwatazama kupitia macho yako. Kwa kukutamani kupitia macho yako umezini na mtu moyoni mwako. Ndugu zangu, tuache tamaa. Wakati mwingine unaweza kujizuia kama bodaboda mnaopigiana miluzi. Ukiona mtu kapita mwanamke hapo amevaa nguo mbaya, unampigia mluzi mwenzio. Weka hata macho chini, fanya hivi, inama. Wakati mwingine huwezi, mwambieni ukweli. Kama mnavyoweza kupigiana hivyo miluzi, sijui nini, ageuka ona huko kushoto, kulia, nyuma, mbele, mwambieni we dada, we bora ukatembea uchi. Wakati mwingine natamani uade sehemu mtu kama kavaa nguo za namna hiyo, bora mpite na fimbo mnayapiga, au chukua nguo chana kabisa, lakini huo ni udhalilishaji. Bora mkamtandika fimbo, kwa sababu wengine wanafanya makusudi, anavaa nguo ambayo hata haieleweki, anatembea nayo kwa watu. Ndugu zangu, tutaangamia kwa kukosa maarifa. Ndugu yangu, wengine tumeshampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na wengine bado hawajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini hata hao waliookoka wanavaa mavazi ambayo sio kabisa, mavazi ambayo ni machukizo. Yaweza kuwa huko nyumbani tuna kanisani unavaa mavazi mazuri, ukifika nyumbani kwenu unashindia pesa, unashindia vinguo vyenye kushika mwili wako, unavaa nguo ambazo hazina heshima. Ndugu yangu, tugeuke, tusije tukaingia kwenye hii jehanamu ya moto, tusije tukatupwa kwenye hili ziwa liwakalo moto. Ndugu yangu, usije ukasema kwamba sikusikia. Mungu atakwambia ndugu yangu, hukuona wewe, na Mungu wetu anahukumu kwa haki. Usije ukasema sikuyasikia haya. Wapo wanaohubiri, wapo kulikuwa kuna mwinjilisti mwenzangu naye alikuwa anapiga kelele hapo. Wapo wengine kwenye maredio, wapo wengine kwenye ma TV, kila mahali. Hautogeukia kusema kwamba sikusikia. Mungu atakwambia kuna mama alikuja pale, walikuwa vijana na watoto walikuwa pale. Je, hukuwasikia hao? Utasema nini ndugu yangu? Tugeuke, tuache kuipenda dunia, tumlilie Mungu wetu kama tunavyolia kwenye mipira. Kwenye mipira watu wanalia, wamama unakuta wanalia, mtu anagaragara anasusa mpaka kula, kisa amefungwa. Mtu anafanya, lakini hakuna siku ambayo mshae kulia mmekosa ibada, kwamba leo nimekosa ibadani, kuna mtu alilia machozi. Hakuna, hakuna kabisa. Lakini mkifungwa timu, wengine mpaka wake zenu mnawapiga makofi, wengine mnawanyima mpaka kula kwa sababu ya mpira. Lakini hujawahi kuwanyima familia yako kusema kwa vile leo hamjaenda ibadani siwapi hela. Lakini kama umefungwa na hiyo Yanga, si umefungwa Simba, watu hawali ndani na kulia juu unalia kwa sababu umefungwa. Lakini hakuna siku ambayo ulijutia, kwa nini sikutubu dhambi zangu, au wakati nimekosa nikatubu mbele za Mungu kwa machozi. Hakuna siku ulifanya hivyo. Ndugu yangu, tumpokee Yesu kwa wale bado ambao hatujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ili ndugu yangu Yesu atajua kutufundisha. Yaweza kuwa unavuta bange kuacha uwezi. Yaweza kuwa ndio hivyo umesema mnakula vichwa viwili, si mwanamke vichwa viwili, mwanaume naye wanawake watatu siku moja. Yesu anaweza kukubadilisha. Kama umeona unachoshwa na hali hiyo, kama anasema njooni nyote wenye kusumbuliwa na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu atakupumzisha kama uko tayari kubadilisha tabia yako. Kama uko tayari kubadilika kweli, kuacha hizo singeli, kuacha wanaume za watu na wake za watu, kuacha kudanga, sio kufanya mambo ya ajabu ambayo yanamchukiza Mungu, kwa sababu ndugu yangu, hatujui siku wala saa ya kuondoka hapa duniani. Tumpokee Yesu kwa sababu amesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipopitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko tayari kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako leo, Yesu anaweza kusamehe dhambi zako zote ambazo umezifanya toka siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo. Mungu anaweza kusamehe yote. Anaweza kusamehe kwa sababu amesema katika Isaya 1:18, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Zitakapokuwa nyeupe zitakuwa nyekundu kama damu. Mungu atazisafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndugu yangu, kama uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nitampa mtumishi aweze kukuongoza sala ya toba kwa wale ambao mko tayari kuanza upya na Yesu Kristo. Waweza kuwa ulikuwa umeokoka lakini ulikuwa humfuatishi Yesu, ulikuwa uishi maisha ya utakatifu. Uko tayari sasa kumpokea Yesu? Yesu yuko tayari sasa, anabisha hodi mlangoni sasa, mfungulie ili muanze upya. Mwanze upya, naweza kusamehe yote, na tuache kuipenda dunia na mambo yaliyomo, kwa sababu duniani sisi tunapita, ndugu zangu, sisi ni wapitaji katika ulimwengu huu. Makao yetu yako mbinguni, na kule kuna njia mbili, kuna njia ya huko jehanamu na mbinguni. Na mbinguni yeye Mungu mwenyewe ameweka sheria, tuache uovu, tuache matendo mabaya, tuache kufanya dhambi nyakati zote, tuache kufanya maovu na maasi, ndipo tutakapoingia ufalme wa Mungu. Kwa Yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, nitampa mtumishi aweze kumwongoza sala ya toba. Mbarikiwe na Bwana.
Hakika mtumishi wa Mungu amekwisha.